Vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile apartment ambazo tulianza nazo tangu msingi za Malamba Breeze, Malamba mawili, kwa sasa hivi naweza kusema deal done, kwa maana ya kwamba tumeshazimaliza mpaka kwenye top course kama ambavyo unavyoziona. Kwa hiyo usikatishe hii video katikati, lengo na dhumuni ni kuingize mpaka ndani, ni kuoneshe rasmi sasa mikato, sitting room iko wapi, jiko liko wapi, toilet public iko wapi, room iko wapi na mlango wa uani. Kwa hiyo nikuombe mdau wangu uiangalie hii content mwanzo mwisho, kipo cha kujifunza, lakini pia ukihitaji budget ya hii nyumba ni cheki WhatsApp nikupe full budget ya hii nyumba na ramani yake pia ipo. Lakini pia ukihitaji kunicheki WhatsApp nipigie kwa simu namba 0659877756. Bwana, hapa ni barazani, ni sehemu ambayo tunaweza kusema kwenye kila mpangaji ana hichi kibaraza na ni sehemu ambayo anaweza akastay akaweka kiti chake na akafanya jambo lake lolote. Lakini pia ukiwa unaingia hapa, hii ni sitting room. Hii ni sitting room ambayo ipo na open kitchen yake, na ndio maana unaona sitting room fulani ndefu. Hii sitting room ni ndefu kwa sababu ya ile hali ya kuweka hapa ni sitting room, alafu huku kutakuwa kuna kijiko fulani. Vijiko vya sasa hivi vinakuwa ni vijiko fulani simple, havina mambo mengi, vijiko classic. Kwa hiyo hapa kinakaa kabisa, na hapa unaweka sofa set yako, na huu ukuta unaweza ukautumia ukuta wa TV, kwa maana sofa zako ukafanya arrangement ya sofa zako kwa hapo, huu ukuta ndio ukawa ukuta wako wa TV pale, ukaweka kitchen cabinet yako pale na ukapata hapa view fulani nzuri sana. Kwa biashara za nyumba za kupangisha kwa sasa hivi, hivi vitu waga wapangaji wanavipenda sana. Kwa hiyo wadau wangu na washauri mjenge vitu simple lakini vinaeleweka. Na hapa kuna milango miwili, kuna mlango huu, kuna mlango huu. Na hii milango yote miwili hapatakuwa na mlango hapa wala hapa. Hapa patakuwa open kama ambavyo unavyopaona. Isipokuwa milango itakuwa huku. Hapa kutakuwa kuna mlango ambapo hii ni public toilet, kwa maana hiki ni choo cha jumuiya. Yaani choo ambacho atashare yeye, atashare na wageni wake na watu wengine wote ambao watakokuwa wanamtembelea humu ndani kwake. Na lengo la kuweka public toilet, kwa sababu hizi nyumba mara nyingi anaweza akaja mama yake kumtembelea, anaweza akaja baba yake, anaweza akaja mgeni ambaye yani hawezi kutumia master bedroom, na ndio maana hizi apartment hatukuweka master bedroom. Sasa hivi kidogo biashara ya nyumba za kupangisha, hata ramani zangu ninavyochora huwa siweki master bedroom kwenye hivi vijumba vya kupangisha, naweka public toilet kama atakuwa yeye mwenyewe, kwa sababu kutoka hapa chumbani kuja hapa hakuna umbali kuliko kuweka master bedroom alafu mgeni akija anakuwa lazima aende chumbani kwako, kidogo inakuwa haipo sawa. Kwa hiyo tuna choo hiki hapa ambacho ni choo kikubwa, ukikiangalia ni choo fulani cha nafasi kabisa. Yaani ni choo, nikisema choo kwa nyumba za kupangisha, narudia tena, kwa nyumba za kupangisha hiki ni choo ambacho kinastahili kabisa, kwa sababu unaweza ukaweka chochote, unaweza ukaweka majaba yako ya stoku ya maji, unaweza ukaweka sinki lako, yaani unafanya chochote kile ambacho wewe mwenyewe utafurahia humo ndani, na unaweza kuoga zaidi ya mtu mmoja. Kwa mfano ukiwa na mtu wako unaweza kuoga naye, unaweza ukafanya chochote. Ni choo ambacho kina nafasi ya kutosha sana. Lakini pia tuna hapa kuna room. Hii ndio room yetu. Ni room simple, ndogo, lakini kwa nyumba za kupangisha ni room fulani ambayo inastahili kiukweli. Ina dirisha la kutosha, ni chumba ambacho kina futi 10 kwa futi 10. Kwa hiyo ni chumba fulani ambacho kimenyoka, unaweka kitanda chako hapo, unaweka na kama kikabati chako simple, kwa sababu ukiwa unakaa kwenye nyumba kama hizi za kupangisha huwezi kuwa na mambo mengi sana, unakuwa na mambo fulani simple simple, yani baadhi ya vitu unakuwa unavisimplify. Lakini pia tukitoka kwenye mlango huu ambao utakuwa open, kuna mlango huu hapa pia ambao na wenyewe utakuwa open. Hapa kuna kispace kidogo ambacho kuna mlango. Mlango sasa wa hapa utakuwa hapa, kwa maana hapa patakuwa open. Kwa hiyo mlango utakuwa hapa, na ukiwa hapa maana yake unakuwa na access ya kuweza kutoka uani. Kwa hiyo huku utakuwa ni uani, na huku uani sasa ndio shughuli zote zitakapokuwa zinafanyika: kufua, kuanika nguo, jiko la mkaa, kama unahitaji kupika jiko la mkaa huwezi kupikia ndani. Yaani movement zote zile za kupika pika zitakuwa zinafanyikia huku. Na hata ukitizama space yake, tumeacha space kubwa. Kuna space ya mita 2. Lengo na dhumuni kila mmoja apate partition yake kwa huku ya kufanya chochote kile ambacho yeye anaweza akafanya. Ukitizama kote ni pakubwa. Yaani kote ni pakubwa, na mteja ambaye atakayekaa kwenye hizi apartment ana uwezo wa kufanya chochote. Kule mbele tumeacha kwa ajili ya show off.
Kama ataweka paving zake, kuna parking, lakini shughuli za kuanika nguo, shughuli za kufanya kila kitu zitakuwa huku, na nitakuonesha ni wapi ambapo tutaweka makaro ya choo. Kwa hiyo hii ni namba moja, lakini tuna namba mbili ambayo ni hii hapa, na yenyewe nayo ni the same na ile, ila kwa sasa kwa huku tutapitia uani ili nikuelekeze, kwa sababu hakuna sababu ya kupitia kule. Kwa hiyo hii tukipitia uani ni kama vile tu kuna mlango wa uani hapa, kuna sitting room, kuna kitchen, kuna chumba ambacho ni hiki hapa. Vyote ni the same, yani kuanzia vipimo mpaka ile arrangement nzima ya vitu vilivyokuwa ndani, vyote ni sawa. Unaona bwana, kuna choo hiki hapa ambacho kama kule kipo cha ukubwa ule ule. Kwa hiyo hii ni ya pili, lakini pia tuna ya tatu ambayo ni hii huku. Tupite tena kwa mlango wa uani. Hii ni ya tatu, ni apartment yetu ya tatu, kwa sababu hizi ni apartment tatu lakini zipo kwenye compound moja. Ni nyumba fulani ambazo ni very affordable kwa nyumba za kupangisha. Na washauri watu wangu tena, kabla hujajenga nyumba ya kuishi, fanya kitu cha sampuli hii ili walau uweze kujitafuta kidogo, kwa sababu maisha kidogo yamekuwa magumu. Ukiwa na kitu kama hiki utafanya hii inaweza ikazaa nyumba nyingine kuliko kujenga nyumba kubwa la kifahari afu bado haujajipata. Kwa hiyo ukijenga nyumba kama hii una uwezo wa kujenga nyumba nyingine, yaani hii ikakuzalishia nyumba nyingine. Kwa hiyo ni kadhalika kama hapa, ukipita hapa ni sitting room, hapa ni mlango wa uani, sitting room, chumbani pamoja na chooni. Kwa hiyo ni kuonyesha sehemu ambayo tutaweka makaro ya choo. Huku kuna space ambapo ukiangalia kuna slope ya kutosha sana. Hii slope itatusaidia sisi, na ndio maana nyumba zangu nilizibana kwa upande wa kule. Hii slope itatusaidia kuweka makalo ya choo, kwa maana kila kitu sasa kitakaa huku, makalo ya choo, yaani vitu vyote ambavyo vile vinastahili kufichwa fichwa visionekane kwenye mazingira ambayo watu wanatembea tembea na nini, vitakuwa huku nyuma. Lakini pia bado huyu mwenye apartment hii atakuwa anaweza kupatumia, kwa sababu makalo yenyewe ya shimo ya sasa hivi ni vile vikalo vidogo ambavyo sisi tunavijenga kwa 1,200,000, makalo ya kisasa ambayo hayajai. Kwa hiyo huo ndio muonekano wa nyumba hii, na hii ni surface ya mbele. Ukiangalia huku hapa hivi ni sehemu ya parking. Hii ni sehemu ya parking. Kwa hiyo hata wakiwa na magari mawili mawili, bado hawa watu wana uwezo wa kupanga kwenye hizi apartment na kila mmoja akapaki gari lake. Yaani hata wakiwa na magari matatu matatu, mawili mawili, wana uwezo wakafanya chochote. Na huu ndio muonekano wa hiki ambacho ninachokizungumza. Huu ndio muonekano wetu wa hii apartment. Ukiitizama iko vizuri, ukiitizama ina ubora mzuri. Waonyeshe namna ambavyo zilivyo kwenye muonekano wa mbele na kila kitu. Huu ndio muonekano ambao wa hizi apartment mpaka sasa hivi. Kwa wadau ambao wanaonifuatilia kila siku wanaelewa, nilianza na hizi apartment tangu msingi, nikaihamisha ramani kuitoa kwenye makaratasi na kuiweka chini, na sasa hivi hapa ndipo ambapo nimefikia na nimemkabidhi mteja wangu kazi yake, na ninaweza kusema deal done. Kwa hiyo wewe ambaye una mashaka na mimi, una mashaka na Mr. House Decoration, basi huu unaweza ukawa ni ushuhuda kabisa kwamba tunaanza na tunamaliza. Ogopa sana fundi ambaye anaanza alafu amalizi, yaani yeye anakuwa na mwanzo lakini hana mwisho. Lakini mimi kazi zangu zinaanza na zinaisha. Kwa hiyo nadhani hapa unaweza ukaona utofauti wangu mimi na matapeli, unaweza ukaona utofauti wangu mimi na mafundi wa babaishaji. Mimi nikianza namaliza, labda bosi mwenyewe akwame kwenye swala zima la material, lakini mimi sina shida na mtu. Unaponipa contact yako naianza na nakukabidhi. Naitwa Mr. House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659 87 77 56. Nikuombe mdau wangu, kama bado huja subscribe, fanya subscribe, lakini pia ukihitaji ramani, ukihitaji kufanyiwa renovation ya nyumba yako, ukihitaji kujengewa, ukihitaji kufanyiwa quotation, hata kama una ramani yako na kufanyia quotation kwa gharama nafuu kabisa, ni cheki WhatsApp 0659 87 77 56.